Eliza, nikwambie kitu. Sema ni miaka kitambo sana tunaishi katika mahusiano mimi na wewe.
Yeah.
Alafu kuna mambo mengi ya kwako ambayo nishaikutimiza, alafu ni mengi sana ambayo nishatimizaga mpaka sasa hivi nazidi kuyatimiza. Sema mambo yangu tu ndio nazingua, afu ndio ananibania. Sijui kama ni kwa nini. Sema mwili wenyewe wago nadai. Maana mimi ni mwanadamu na maji na damu pia. Maana sijui lini utanitimizia na mimi ahadi yangu.
Siku nyingi mimi nakwambia wewe unisikii. Na kitu nitakachokwambia tu usijali. Mimi ni wako. Na kingine niweke ndani. Yaani mimi ukiniweka ndani tu, haina hata shida. Yaani mimi ni wako kabisa. Wewe nichukue niweke ndani, niwe mke wako kabisa halali. Hapo tutosumbuana. Lakini usijali Tolo, unajua? Usijali.
Basi poa. Nimekuelewa, tutaonana baadaye.
Sasa unaondoka. Jamani mwizi! Mwizi jamani! Yo Mungu wangu mie. Jamani mwizi, Mungu wangu mie. Yesu we. Yo Mungu wangu mie jamani. Mungu wangu mie. Yo Yesu. Mungu wangu mie. Mwizi jamani, mwizi. Mwizi jamani.
Maza, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo mamangu.
Habari za nyumbani?
Nyumbani tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu, labda huko utokapo.
Sisi tunashukuru Mungu pia. Vipi mke wako na mtoto wa jambo?
Mungu wa jambo mamangu, mtoto naye yuko sawa, familia iko sawa tu. Labda kale kale zabibu kale ndio sijui miaisho kama kanaendelea.
Si unajua katoto kamcharuko tumeshakazoea hivyo. Na ila asubuhi nilikuwa nimemwagiza huko kwako, sijui kama amekukuta.
Hapana, huenda atakuwa amemkuta mama yake mdogo.
Sawa basi, umeadimika sana babangu, shida nini?
Mimi ni kweli mama, kweli nimeadimika, lakini si unajua hizi kazi zetu hizi, labda mpaka tena huku mzigo unazuiliwa getini, naweza nipambanie kutoa hela vile, unajua biashara vitu unavijua mwenyewe. Na mimi nipo mamangu, nipo tena sana.
Sawa baba, wewe unakumbuka basi hata mara moja moja kuja kuniangalia na mimi, maana wewe ndio mwanaume ambaye nategemea kuwa naye pale nyumbani.
Kweli. Kweli mama.
Kwa sababu usipokuja kunijulia hali mimi najisikia niko mpweke. Wewe ndio mkwe pekee ambaye niko naye kwa hapa.
Kweli. Tutajitahidi sana hivi, nipo mamangu.
Haya babangu, nashukuru.
Nashukuru.
Haya, sawa.
Umeshakuja?
Eh.
Umemkuta mamako mdogo?
Eh, yupo kule nyumbani.
Ajambo.
Hawajambo.
Na watoto wake?
Wako sawa.
Hajakupa?
Eh.
Aya, leta hapa. Nimejua tu mwanangu aniangusha. Nipe, nilikuwa nimeshachukua mboga za watu huko. Tu nikalipe deni la watu.
Bibi, imepotea.
Eh?
Zimeanguka.
Wewe unataka nikupige?
Wallahi bibi imepotea.
Wewe tena usiniapia walai zimeshaanguka. No pika obe. She?
Nataka kununua sababu 5,000 hapo. Nataka kununua sababu ya hela.
Nisikuue kwa ile sababu ya hela. Wewe unajua kuna kutoka hela ni hapa karibu wewe. Unapajua kwa una hela. Na wewe sawa kwako wanakupa, wa kwangu wewe ananipa. Unajua anavyonijali huyu mwanangu. Hapa nilikuwa nimeshachukua mboga za watu ndio nataka nikalipe. Kivuta wangeeni kabisa. Shiri na buito cha inu enda inu nocho saketi wa adabu wanu. Bana, naomba uniwekee moto hapo nipike.
Shikamoo Faza.
Maraba.
Uendeleaje na hali?
Mimi ni mzima, ni mzima kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nyie huko mtokako.
Tokako sisi ni salama kabisa.
Sasa bila kupoteza muda Faza, si kuna mtu ambaye tunamtafuta. Kijana fulani hivi mweupe. Kuna hivyo muundo wake fulani hivi, ila ana nywele nyingi sana, anaitwa Moses.
Moses?
Yeah. Ni kwa ajili ya usalama tu.
Sio kwa ubaya.
Ni kweli, ni kweli. Unajua nini? Hata na mimi pia nisiwachoshe bure. Kiukweli kabisa hilo jina ni geni sana masikioni kwangu. Kwanza ni mara kwanza kusikia jina la mtu kama huyo, jina la Moses. Haki ya Mungu mimi simjui.
Kwa wewe ni mgeni katika kijiji hiki?
Mimi betu bene mboka. Betu bene no mboka be. Nilikomalia hapa, nimezaliwa hapa, yani maisha yangu yote ni hapa hapa. Lakini kusema kweli kabisa huyo Moses simjui kabisa.
Ni vizuri mzee wangu, lakini wajibu wetu sisi kama polisi ni kuwalinda nyie na mali zenu. Sawa. Na ikiwa tunamtafuta hajafanya kosa lolote lile, lakini ni kwa usalama tu. Ama unaweza kuwa unafahamu sijui genge la hawa vijana wauni wauni hivi wanapenda kutumia bange sana hivi.
Kiukweli afande, nisikuficha. Kwanza bibi ushina wai viungwa na bote. Kitu vya magenge vya manini sijui. Labda kweli nishaga kusikia sikia watu wanasema kuna watu wanavutaka bangi, kuna watu wanakuga na vijiwe vijiwe, sawa. Lakini mimi kuona, kushuhudia kwa macho yangu haya katika umri wangu wote sijawahi kuona. Mimi labda tu niwaombe, labda muendelee kuuliza uliza kwa wengine huko, mnaweza mkapata msaada. Kiukweli mimi sijui chochote.
Basi poa mzee wangu.
Asante sana.
Uwe na siku njema.
Hamna shida.
Asante sana. Mwana no mwana Moses abo eta etu abo ine yashimo ndola polisi. Mtu ashimo cholo ndola polisi bibyo tayari abo iba ama abo yakana abo eta tukio ajabu. Watoto hao, watoto hao.
Baba, shikamoo.
Maraba. Hivi wewe unajua inakuwa ni siku ngapi hivi toka nikubaliana wewe? Sasa na kwa nini hutaki kutimiza? Au mimi nafanya vibaya kuambia kwamba nahitaji nimuone mchumba wako hapa? Nakosea?
Hapana.
Na kwa nini hutaki kutekeleza kile ninachokuambia? Juzi juzi uniambia atakuja, lakini sijamuona. Ila nimekwambia nahitaji nimuone. Unakuja peke yako. Unataka mimi nifanye nini? Eh? Wewe. Hivi wewe unataka kunitania? Au nafikiri labda mimi sina maamuzi dhidi yako? Binataka ene kyanga hivi eta ene kyanga hano ine na vieta mbakalobu. Lakini bado natumia hekima na busara. Na ni kwa sababu nakupenda sana binti yangu na ninakuheshimu pia. Namuhitaji huyo mchumba wako hapa nimuone, nimjue. Hivi wewe unapangilia kuja kwake lini hapa?
Umetoka wapi?
Huko umeenda kunyosha miguu hapo, ulikuwa tembea tembea. Basi nasikia nishachoka.
Huku ndani nilikuwa nimeweka 5,000 juu ya kabati, imeenda wapi?
Aliniambia atakuja jioni mama.
Jioni ya leo? Una uhakika?
Ndio.
Sasa teke nina mobe matobe yangu. Asipofika leo hapa, leo sikisiki hapa, nimevunja ratiba zangu zote kwa ajili yake. Nilifikiri labda utakavyokuja hivi mtakuja nyote wawili, umefika peke yako. Na siku ile leo niambia atakuja tena baba, atakuja, hakufika. Siku mbili hivi. Na leo asipofika kama make makolo tamake kahana, nitakuwa na kile ambacho nitakiamua. Na maamuzi yangu yatakuwa mahusiano yako wewe na mtu wako atakuwa ndo basi bya wele yao. Na akija aniletee kuku hapa. Anadanganya mimi baba yake mko. Aniletee kuku ya madharau nile.
Baba. Mila wapi hiyo mko akuletee kuku?
Mila ya kwangu mimi nimeiweka mimi, nimeisimamia mimi. Ni lazima niletee kuku ya madharau nile. Basi. Kama tatu na o nonkiumba. Ale, ingia ndani hapo, ndagaa ziko nani ziko juu ya meza hapo, nipikie pikie chapo nile. Ha? Hapa shandushele o ano nilele chane. Shenjo. Ine ni mutaka mwana okonjwe. Mwana ushile nsoshose onyuma wabobe amchiko. Mabele mashile mamolo, mwana echule shile molo kabisa waboikane hii anambobala. Mtoto anatakiwa kuolewa. Siku siku watu wataanza kusema kwamba mimi ndo nitakuoa hapa. Hapa shikonjwa sasa. Kwanza ule baba ombaka bajinga kabisa nonsense. Kipindi chetu kama nishapiga mimba ama nisha kutorosha pyu tunamalizana na familia baadaye. Kini umpaka uchangamu ucho utorosha mwana wange nete ubu. Lakini achokonda falanga nimoleka falanga mpaka okonde noleka.
Nilimtumia mama maana alikuwa amemtuma zabibu eti ana chakula, sasa ndo nikawa nimempa angalia atanunua nini.
Ah, sifiwe Mungu.
Lakini na sisi hatuna chakula leo, tutakula nini muda? Hamna chakula ndani.
Hiyo 5,000 ambayo ilikuwa juu ya kabati ndio ilikuwa hela ya maemezi leo. Sasa kama umempa mama, Sasa wacha mama ale, si tushinde njaa. Fair.